Ukisoma kitabu cha Wafalme kinaeleza kwa habari ya nabii Elisha. Nabii Elisha yeye yuko Samaria, lakini watu wa Shamu wanapanga, wanasema mwaka kesho mfalme anaweka kikao na watu, anaongea kwa sauti, mwaka kesho tunaenda kuivamia Israeli. Wakati wanaongea, Roho Mtakatifu anamwambia nabii Elisha, nabii Elisha anapelekea Ben-Hadadi mfalme wa Israeli. Kama napenda Bwana sema amen. Anamwambia baba yangu, mwakani majeshi ya Shamu yanakuja kupigana wewe, jipange. Kwa hiyo weka watu, anaanza kumwambia mpaka njia utakazopita. Anamwambia weka watu pale, weka watu pale, weka watu pale, weka watu pale. Hiyo ndio kazi ya watu wa Mungu. Kama napenda Bwana sema amen. Kazi ya watu wa Mungu pia ni kuisaidia serikali katika vita ya ulimwengu wa roho inaweza kuleta matokeo katika ulimwengu. Elisha anamsaidia mfalme. Haleluya, haleluya. Anamwambia baba yangu, Mungu amenionyesha, peleka wanajeshi pale, peleka kwenye njia ile. Kwa hiyo wale wanajeshi wa Shamu wakija, wanakuta tayari wanatekwa. Wanajiuliza nani amewapa taarifa hawa? Mpaka akaanza kusema hapana, kuna mtu katikati yetu anavujisha habari. Mtu mmoja akamwambia mfalme, pale Samaria kuna nabii, yeye anaonyeshwa na Mungu mambo, na huyu ndiye anayemwambia mfalme. Ndipo mfalme wa Shamu akasema tutume mtu akamkamata amlete. Walipoenda wakidhani Elia ni wa kunyea, wanaenda tu wanajua Elisha ni wa kufika unabeba. Walipofika wakapiga upofu. Sema amen. Hiyo ndio jeuri ya nguvu za nini? Nguvu za roho. Wamefika tu Elia akapiga upofu. Wakaanza kuzunguka, wakazunguka, wakazunguka. Na ndio nataka nikwambie, ukitaka kushinda kwenye eneo lolote la maisha yako, wapige upofu adui zako. Kuna aina ya maombi ambayo hutakiwi kuhangaika na watu, wapige upofu. Wapige upofu. Maana wengine wanaanza kushambulia, wanaanza kuona unainuka, wanaanza kuona baraka zako, wanaanza kuona nenepa. Sasa mwambie Mungu wapige upofu. Waone lakini wasielewe. Wao wanakuona unapata hela lakini wasielewe kama una hela. Wakuona unapendeza wasijue kama Mungu ameweza kukubariki. Mwambie Mungu apige upofu. Kama unapenda Bwana sema amen. Kama unapenda Bwana sema amen. Kuna wengine wanakuona umeanza kuheshimika, umeanza kupata heshima kwenye eneo lako la kazi. Wanasema oh, huyu ni dalili ya kuinuliwa. Wanaanza kushambulia. Lakini ukimwambia Bwana wapige upofu. Hivyo ndivyo Elisha aliomba. Akamwambia Mungu, nakusihi baba yangu wapige upofu na kusihi. Anaomba Elisha anasema baba yangu nakusihi wapige upofu. Biblia inasema saa ile ile wakawa vipofu. Alafu Elisha akauliza, mnamtafuta nani? Wakasema Elisha mwana wa Shafati. Akasema twende niwapeleke. Kumbe anawapeleka kwenye mikono ya mfalme wa Israeli.